Akaja akutia hata bisibisi. Umeelewa? Akutia hata sindano. Hujui. Kwa sababu simeruhusu. Wamekuvamia. Unaona raha kwamba wakushangilia. Umeelewa? Lakini pale hata mwenyewe pia inahatarisha kwa sababu nishafanya kazi wasanii kibao. Unakuta watu wanakuja na unawazuia, msanii anakuambia waache. Boss, unamjua yule mtu? Waache, sawa, unawajua. Umeelewa? Lakini tatizo ikitokea pale, wa kwanza kuulizwa ni wewe bodyguard. Wewe ndio ulikuwa na huyu. Je, imekuwa kwaje? Shahidi namba moja. Yaani wewe unakuwa mtumiwa namba moja kwa ajili ya kutoa maelezo. Umeelewa? Lakini kumbe vile vitu vilikuwa ni vitu simple. Ndio maana wenzetu, viongozi wenzetu wakubwa wa serikali, hata rais nani au sio? Akishatoka kwenye ile mkutano, sawa, anasikiliza amri ya wale ambao wanemlinda. Sawa? Umemaliza mkutano, ingia kwenye gari, tunaondoka. Umeelewa? Ile ndio inavyotakiwa. Lakini sisi tumemaliza kazi salama, tayari unaanza kukimbizana barabarani. Umeelewa? Sasa ile unatafuta ni hatari yako wewe mwenyewe pia. Utasema watu wanipenda, lakini mwisho wa siku ipo siku.
Jitu Kale, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umefanya kazi na wasanii wengi sana. Nimekushuhudia umefanya kazi na wasanii wakubwa sana Tanzania. Labda utueleze kwa ufupi, labda ni kipindi, ni tukio gani ambalo hutaweza kulisahau ambalo ulishawahi kufanya kwa msanii fulani ukasema da, hii kweli ilikuwa ni hatari sana kwa upande wangu. Ni issue gani na ilikuwa sehemu gani?
Mbeya baba. Mbeya baba.
Mbeya kule kule ambako imetokea ile ya juzi.
Kule kule kiliponuka juzi. Kule ilikuwa ni hatari kule.
Mbeya watu ni hatari.
Umeelewa? Mbeya na Mwanza. Nakumbuka Mwanza nilikuwa na msanii mmoja Neo Mitego. Wakati tunafakaza na Mitego, niko pale Mbeya, tumetoka kwenye show pale. Tena ilikuwa Koma Coast nakumbuka kama hicho.
Kwa makosa.
Yes. Tunarudi. Umeelewa? Yule niga baba alivyotoka pale, sakaondoka na kijiji. Alafu nilikuwa peke yangu.
Mmoja tu.
Umeelewa? Bahati nzuri kuna mwana mmoja yupo kule. Umeelewa? Ni mwanangu yupo kule Mbeya. Naye tukaa kama wawili. Baba ule mziki sio po.
Sio poa.
Kutokea pale uwanjani. Tunatoka pale. Sasa ipige hesabu kuanzia pale uwanjani pale CCM Chilumba mpaka picha ya samaki Sato pale mwaga maji pale. Polisi ndo anakuja kupiga mabomu. Ni wa Mitego huyo. Polisi apiga mabomu. Mixer gari mpaka gari mpaka inavunjwa ikivunjika kioo. Umeelewa? Watu hawakuelewi. Umeelewa? Mimi nimekimbia. Umeelewa? Yaani nimekimbia. Yaani kama tulikuwa kama watano au wanne. Baba ninge escape sehemu hivi japo nivuta hata pumzi. Lakini nashukuru Mungu nilipambana. Umeelewa? Mpaka polisi walikuja kupiga mabomu kutawanya wale watu, na mimi nikasema Mwenyezi Mungu umeona roho yangu. Sababu roho ilikuwa inaondoka.
Hatari sana na
Umeelewa? Ingine Mbeya tena. Nilikuwa na Mondi.
Diamond.
Umeelewa? Na RAYVANNY hivyo hivyo. Tulikuwa kwenye kampeni ya hayati baba yetu mwaka jana ya Magufuli, tulikuwa pale.
Mwaka jana
Kijiji tulichotoka nacho pale. Hivi unajua baafu ile njia tuliyopita kuna baadhi sehemu wanatengeneza, kuna yale mashine ya kukologea ya kuchanganya zege yale. Baba, wananchi wanakuja, sawa, wanakimbia mbele, wanachukua zile mashine, wanafunga njia. Umeelewa? Hapa kuna kupi, tunamtaka Mondi, tunamtaka RAYVANNY ashuke. Umeelewa? Ashuke. Mabodi sasa kazi yetu si kukimbia, tuende tunanyakua yale madude, tunatoa gari zipite, wengine narusha mawe, mazuia msafara. Umeelewa? Lakini bado wasanii wetu hawakutaka kuona kwamba ile ni hatari zaidi hata kwa upande wao na kwa upande wetu sisi ambao tunafanyia kazi. Lakini wenzetu waliona kwamba ni swala kawaida kwa sababu wanatengeneza kitu kikubwa. Umeelewa? Siwezi kumtaja, kuna baadhi hata bodi wetu mwingine mwenzetu alifloat. Sema ilikuwa ni siri ya alifloat, ila kwa sababu wenyewe kwa wenyewe kama wenyewe tunapendana. Umeelewa? Hatukuweza kufanya kile kitu kwamba kile kwenye public kama kilichotokea juzi Mbeya. Yule bodi alifloat kweli, ibidi achukue bajaji. Sio bajaji za Mbeya zipo, mtu ameja bajaji bodi mpaka pale. Mmoja gundua kama wenzetu walipanda bajaji, baada ya kufika pale voingia ndani, baada ya kufika hotelini, yule dogo anadai hela yake. Umeelewa?
ya bajaji.
Hey, vipi? Jamani nilimchukua, nilimkodi, alinipakia kule, alikuwa amechoka kwa hiyo. Umeelewa? Kwa nataka hela yangu.
Tukasema hii kazi ni ngumu. Lakini baada ya kuishia hapo tukaenda Tunduma. Umeelewa? Tunduma tena hivyo hivyo. Umeelewa? Lakini na shupa Tunduma mimi kuna kitu nikiongea Diamond alinielewa. Umeelewa? Niko naye pa kwenye gari, yuko pale juu, nikamwambia chief, hii shughuli sio poa. Umeelewa? Naomba ingia kwenye gari. Toka kwa juu ya bodi, ingia kwenye gari. Tuondoke. Hii hali hapa hatuwezi kupita. Hawa watu ni wengi. Wakikuona hivi, unajua wanavyokuona, watu wanazidi usitegemee kwamba wewe kutoka na ukule ndio wale wale. Wale kutoka na ukule walisharudi. Wengine wanatokea huku. Kwa hiyo wale pumzi zao haziishi. Kwa sababu walitokea walikuwa kule alishaondoka na kuja mwingine anaanza upya. Wewe bado uko nao. Umeelewa? Kwa hiyo ni kazi ambayo siwezi kuzisahau na ni kazi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ndio maana mimi mtu akiniambia Jitu tunaenda sehemu fulani, kwanza naangalia kazi gani baba? Ah bwana, kazi yetu ya kule bwana 1 2 3. Kwanza mtu akinipigia simu kushtukiza siendi. Anipe kabla hata siku tatu bwana, siku fulani tunasafiri tunaenda sehemu fulani. Hapo hata mimi sasa napata muda ule kufanya nini? Wa kutafuta pumzi ya kutosha. Umeelewa? Kwa hiyo ile kazi ni ngumu. Kama ulivyoona juzi Marioo alivyokuwa pale Namongo. Umeelewa, kule mgodini. Ushaona shughuli ya kule? Umeelewa? Sio poa. Sio poa. Marioo kule kaondoka na vijiji vyote kaondoka navyo. Vijiji, vitongoji, mjumbe, serikali za mitaa, sijui diwani, sijui nani, wote wametoka Marioo.
Bwana, nikufanya kitu kingine ni kwamba baada ya tukio hilo pale kutokea, tumeona wasanii, bosi mwenyewe RAYVANNY ameposti kwenye Insta story yake. Wapo ambao wamedisi ya sasa, umeona baadhi ya mabodyguard kama wamemind hivi, kama mchizi inakuwaje na kuwa anaposti kitu kama hichi ambacho kinakuwa kama kinavunjia heshima mabodyguard kuonekana vipi. Umeona wapo baadhi ya watu ambao wameonekana kukasisha tukio ile pale. Unapenda kufahamu kwa upande wako, yeye mmoja kati ya mtu ambaye umefanya nao kazi na unazidi kufanya nao kazi mpaka sasa hivi, kwa upande wako ile tukio kama lile, mtu kama ile imetokea issue kama ile ambayo ni issue hatari kabisa, afu imepostiwa na msanii ambaye ndio bosi ambaye unafanya naye kazi.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mabosi zetu sometimes waga wanatudharau. Hawapendi kuona umuhimu wako. Umeelewa? Kwamba huyu bodyguard tu. Umeelewa? Ninavyotaka mimi basi ndio ile. Hataki kushaurika, hataki kuambiwa chochote. Umeelewa? Lakini sasa kitu ambacho hata mimi pia sijakipenda na niliumia kweli. Hivi imekuwaje tukio kama hili linatokea na huyu ni mfanyakazi wako na ni bodyguard wako, imetokea itilafu pale. Umeelewa? Yule mtu kama vile tayari pulling imefeli brake, adondoka bahati nzuri ile dogo. Yaani angeacha yule mtoto, sawa? Alivua shati. Yaani yule tayari alikuwa anapasuka kichwa, adondokea kichwa. Umeelewa? Tayari ingekuwa mengine pale. Watu wanaongea mengine. Sababu ni lami ujue. Sawa? Tayari watu wanaongea mengine. Lakini sasa yule Mungu akasema huyu ndio ngao yako. Wakaenda wote chini. Umeelewa? Alafu tena baada ya ile swala kuliacha kama ilivyo. Umeelewa? Tena msanii. Sawa? Unakuja ile kitu unaipeleka mjini. Umeelewa? Sawa, wewe unatafuta kitu lakini kwa kujua unazalilisha watu tunafanya nao kazi. Umeelewa? Lazima uwe na siri. Ndio maana hata bodi aweze kutoa siri ya bosi wake. Umeelewa? Tuna cool down. Umeelewa? Huwezi kutoa siri ya bosi. Lakini sasa tatizo wewe bodyguard kitu kimetokea tayari bosi una posti. Sawa? Alafu unaandika kabisa eti watu wa Mbeya mna nini? Watu wa Mbeya mna nini? Kweli mimi kitu sikukipenda. Niliangalia sana. Ilibidi mwenyewe niichukue niiposti ile kitu. Sawa, nikachukua ile clip nikaiposti. Walionifuatilia kwenye akaunti yangu ya Instagram Jitu la Kale TZ waliona kitu nilichokiandika pale. Umeelewa? Mwenye kuelewa alinielewa. Umeelewa? Niliposti ile kitu, sijakipenda. Kazi zetu sisi ni ngumu. Kwa hata mabosi zetu pia tunafanya nao kazi sometimes ndio tusamini. Umeelewa? Wajue kwamba watu nao ni binadamu. Alafu watu wana pumzi, hawa watu wana roho. Usiangalie tu maslahi yako wewe tu kwa sababu wewe basi unataka uonekane mjini hivi na hivi. No, hapana. Umeelewa? Hapana. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba msanii hawezi kutoka, anaweza katoka hata peke yake. Hatukatai. Anaweza kuondoka hata mwenyewe akaenda kwenye show. Lakini hawezi. Msanii hawezi kwenda pia kwenye show. Usiponichukua bodyguard, utaenda kutafuta hata utaenda kukodi hata Suma JKT au walinzi wa kampuni binafsi. Umeelewa?
Kwa hata polisi si wanakodiwa? Kwa hata ukienda polisi ukitoa bwana vibali vyako vimejitosheleza, nahitaji polisi 10, umeelewa? Utafanya kazi. Polisi sipo kwa ajili ya kuangalia usalama wa raia na mali zake. Umeelewa? Lakini sasa polisi huwezi kumkimbiza vile. Umeelewa? Yeye angalia usalama pale, akimaliza kazi yake imeisha. Katiba yake inavyomruhusu. Kamaliza kazi, umeingia kwenye gari, hayo mengine huko utajua wewe. Ndio huko utakuja kuumizana sasa. Umeelewa? Kwa sababu mimi leo unavyokuwa nikimbiza vile, sawa, ni kazi nini, lakini sio poa. Umeelewa? Yaani kwa upande wangu mimi kama mimi, kwa mtazamo wangu, sijajua kwa wengine. Swala kuposti ile, Lei ameyumba.
Lei ameyumba.
Lei ameyumba.
Sasa kama mabodyguard, lakini pia mimi nakupa kiongozi wa mabodyguard kutokana na vile kazi zako ambazo unaifanya. Kuna kitu gani ambacho mnaweza mkakifanya hapa kuhakikisha heshima inarudi kwa mabodyguard wote Tanzania?
Kikubwa zaidi tuwe na msimamo. Kinachotukosti sometime mabodi wa kibongo njaa. Umeelewa? Jitu nikipigiwa simu, Jitu njoo. Kuna vipi babu? Inabidi tuende sehemu fulani, kuna 1 2 3. Naomba budget man. Jitu mimi nitakupa 30,000. Naambia hapana, siwezi. Hiyo 30,000 nipa wewe, natumia nauli ya kuja kwako, natumia nauli ya kurudi. Siwezi kufanya hiyo kazi. Jitu navimba hivi na hivi, Jitu mwanangu. No. Hakuna wana kwenye maisha. Umeelewa? Hata wewe unavyopewa show, unavyopangiwa, unavyotaka show, sio unataka bajeti yako. Bana show hii mimi hainilipi. Si unaacha? Lakini sasa ikishakuwa vile, mimi ni Jitu akishakataa. Sawa? Lakini mabodi sisi wenyewe. Ndio ile sasa ndio matatizo yanatokea, unampigia bodi. Oya uko mwanangu? Niko nyumbani hapa. Hebu njoo twenzetu kuna 1 2 3. Bodi anaamka anavaa swala anaenda. Basi kujua madhara anaenda kufanya kule.
Kwa sababu mazoezi ambayo
Banda bana nitakuwa bana shilingi ngapi bana? 25,000, 30,000. Mtu aende anafanya kazi. Umeelewa? Kwa hata wasanii nao wanachukulia sisi ni kama fair play. Umeelewa? Chips kavu au kama chips foil baba. Umefungwa umaliza kula unaitupa. Umeelewa? Ndio tunachukuliwa hivyo. Umeelewa? Lakini mimi nachopenda sana kusema mabodi wenzangu, tuwe na msimamo. Umeelewa? Tuwe na msimamo. Wale ni wasanii na sisi mabodi. Akiweza kufanya kazi peke yake afanye, na sisi tunachoweza tunakifanya. Umeelewa? Tulitoka tumeanza kufanya mazoezi, hakuna mtu anaweza kufanya mazoezi kumtegemea msanii. Tunafanya mazoezi, tunalinda hapa Dida, kama leo si niko hapa Dida, tunalinda madida tunalinda kwenye maklabu, tunalinda kwenye makasino. Umeelewa? Na maisha yetu yanakuwa yanafanya nini? Yanaenda. Au sio? Tunamshukuru Diamond amekuja na hii formula ya bodyguard na mpaka imetrend mjini, au sio? Na sisi tunaelewa kama tuna thamani, sawa? Tunashukuru kwa hicho kitu. Lakini baadhi ya wasanii wanachukulia kama si fair. Umeelewa? Lakini akataka kujua kama anaweza atoke peke yake. Unaweza kushangaa sio na ugomvi na mtu. Je, wale mashabiki. Umeelewa? Elewa hicho kitu. Wale mashabiki. Wewe unatakiwa ufike sehemu saa 2. Sawa? Huwezi kufika saa 2, utafika saa 10. Upiti pale. Umeelewa? Sisi ndio tunafanya ile kazi ya kupunguza, kuenda ya kufanya nini? Ya kutuliza wale watu ili msanii afike ile sehemu kwa wakati. Umeelewa? Na sio kwamba wale mashabiki, sio kwamba sisi tunawaweza, sisi hatuwawezi. Hatuwawezi wale. Wanatuheshimu. Umeelewa? Sisi tupo 4 au 5. Wale wako 500. Tunaweza.
tani sana.
Mashabiki wanatuheshimu sisi. Ila ukiwazingua na wanakuzingua. Umeelewa? Lakini sasa wanatuheshimu na sisi tunawaheshimu. Mshabiki unamfuata unaani kwamba unamfuata kisaikolojia. Sasa pale haitumiki nguvu pale. Mwili wa kwako. Pale haitumiki nguvu. Pale inatumika akili. Kwa sababu yule mtu ana miaka mitano haja kumuona RAYVANNY, haja kumuona MBOSSO, haja kumuona Marioo. Umeelewa? Haja kumuona wa Mitego. Sasa leo unafikiria huyu hapa atakuelewa wewe? Atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Lazima mbushi itokee. Yupo tayari kufa pale.
Lazima mbushi itokee. Bwana, hii ni story ambayo nilikuwa nikipiga na Jitu la Kali, bouncer mkubwa sana Tanzania. Mimi nina story naye ambayo ni story kubwa sana ambayo tutaifanya kesho kutwa. Nitaenda kwenye gym yake, nitapiga naye story nyingi sana, bado na maswali naye mengi sana. Hii nimeileta haraka haraka kutokana na issue ambayo imetokea juzi kati pale Mbeya. Issue ambayo sasa hivi inazungumziwa sana sana sana, lakini kama unavyomjua Jitu la Kali ni mmoja kati ya bodyguard ambaye amefanya kazi na watu wengi sana. Hata huyo RAYVANNY ambaye imetokea ile Songo Mbingo Mbeya amefanya naye kazi na issue nzima anaielewa vile ambavyo imekuwa. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo Hapa Jitu la Kale, unaweza ukatoa komenti yako hapo, lakini pia mcheki hata kwenye Instagram yake Jitu la Kale, pia uende umfollow, muongezee pale followers, mradi mambo yaweze kwenda sawa zaidi. Hii ni Top Level Tz, mimi ni Jio kwa jina moja tu la Ngovi TZ. Asante bwana. Hii.